Ni Jumanne ya tarehe 14, mtazamaji wa Uhondo TV, karibu ni kupitishe katika vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Nikianza na gazeti la Uhuru, ukweli daima. Kishindo cha mkutano CCM CPA Makaila asema utakuwa wa kihistoria kutokana na maandalizi ya kisasa. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Serikali yaitaka bodi ERB kuongeza ubunifu. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Kinana ana mchango mkubwa. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Kibano kwa waliokaidi ukaguzi wa magari ya shule. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. SMZ WB zaanza ujenzi mradi mkubwa wa umeme. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Squip yawafikia wasichana 10,239 waliokatisha masomo. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Waziri amesema vitambulisho vya NIDA 400,000 vyasambazwa nchini. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Tukihamia katika gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, mambo ya ndani mguu sawa. Vitambulisho 31,000 kuchapwa upya, magari 150 ya zimamoto kununuliwa. Kampeni yaja kupambana na wahamiaji haramu. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Kabudi ataka wanahabari kuandika maelezo. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Shule yafungwa ghafla, muhula wa masomo ukianza. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Mbowe aomba nyufa, mifarakano Chadema kuzibwa, wanachama wazomea mkutano wakidai posho, kamati ya wazee kusimamia uchaguzi yatajwa. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Wafanyabiashara Afrika Mashariki wavutiwa biashara masaa 24. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Wasichana 10,239 waliokatisha sekondari warejea masomo. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Tukihamia katika gazeti la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi, wananchi wapongeza hatua za maendeleo Zanzibar. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Dr. Samia ateta na balozi uongozi wa NMB. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Tutashirikiana na wawekezaji kuinua maisha ya wananchi. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Watu 26 wafariki kwa moto wa nyika Marekani. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Habari Leo, ukweli na uwazi. Serikali kuimarisha huduma za uhamiaji, hayo yamesemwa na Dr. Biteko. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Tukihamia katika gazeti la Mwananchi, polisi waliamsha magari mabovu ya shule ya Sakwa. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Panachimbika, shughuli yaanza na Bazecha Bavicha, huku Mbowe na Lissu wakitoa misimamo. Wajumbe Bavicha wakomalia posho hatua kwa hatua kilichotokea. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Maria Sarugi adai alitekwa na watu 4. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Mwananchi. Mawakili wa Dr. Slaa wapambana kotini kumtoa mahabusu.
Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Viongozi wa dini wataja mambo ya kuzingatia dira ya mwaka 2050. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 16 wa gazeti hili la Mwananchi. Na gazeti hili la Mwananchi ndilo linatutamatishia vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Mimi ni Nuru Mangi na hii ni Uhondo TV. Endelea kuwa karibu nasi ili kupata habari zaidi.